Private school ilianzishwa Zanzibar, lakini kabla hapo kulikuwa kuna private school. Mimi nimesoma Kajificheni, darasa la kwanza Kajificheni niloenda nilikuwa tunakaa kwenye boksi. Darasa la pili tukawa tunapewa mabao, tunakaa bao moja, tunakaa watu watatu. Kajificheni mie nilosoma, na ukitizama sio mbali sana miaka iliyopita, lakini leo mtoto wa private school, mtoto wa skuli ya serikali wanakaa katika level moja, na baadhi ya private school ziko chini ya kiwango hata ya private school. Sasa hayo ni majukumu yetu kama waandishi wa habari jamani, ni muhimu sana, kwa sababu kuna watu wanaenda wanaongea hadharani, wanamuuliza wewe umepata nini kupitia serikali ya Dr. Mwinyi? Mtu kama mtu lazima tujiulize, so wewe ulichopata chajio chako nyumbani ndo umepata maendeleo? Sio jukumu la serikali yote. Ni jukumu la serikali ni kukuhakikisha unapata mazingira bora ya kupata riziki yako. Mazingira bora unapata vipi? Kwanza kwa elimu, ya pili kwa afya yako, ya tatu usafiri wa kwenda kutafuta chajio chako, cha nne miundombinu rafiki ya kuhakikisha masuala ya miundombinu, iwe bandari iwe airport, namna kufikisha mizigo kupata vizuri, lakini mwishowe kuwa na mazingira rafiki ya kufanya biashara. Haya yote yametekelezwa katika serikali hii ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ni majukumu yetu sisi jamani, ni muhimu sana. Kuna watu wanapeleka dhana potofu na kuambia watu kwa serikali hii haijaitendea haki. Lazima ifike sehemu, lazima ifike sehemu na sisi nyoyo zetu na nafsi zetu tujisute kwa jamani, ndiyo ubaya, lakini kama kwa ubaya huu basi uzuri huo haupo. Sasa safari hii lazima kwa umoja wenu isifike sehemu lazima paka nije nitoe baashishi, bwana we, hebu nitangaze. Jamani, unitangaze kwa sababu sijafanya kitu ndio maana nakupa baashishi. Leo kuna mazuri mengi na mazuri yanatugusa sisi. Leo kwa mara ya kwanza rais wetu akasema bwana, leo mapokezi haya sitaki awe ya wana CCM peke yetu, maana ndio ni utaratibu wetu. Tunakuja tunapongezana, tunafika barabarani, tunakuja zetu Kisiwandui. Maamuzi ya rais mwenyewe akasema safari mimi nataka niwe nijumuike na jamii yote, na nakushukuruni sana, nakushukuruni sana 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 waandishi wa habari kwa kujitokeza kwa wingi na kumtangaza kwa wingi, na ile shughuli ilikuwa namna yake. Hongereni sana. Kwa kweli hatukuweza. Mimi namshukuru sana katibu mwenezi alivyosema, bwana tuna waandishi wa habari, nataka bwana tukae nao. Nikaambia bwana lazima hawa tusikae, tusiwape ada zao tu, tujumuike nao, tule nao na tuhongereke nao na tusherekee nao kwa kazi nzuri mlioifanya. Kwa hivyo asanteni sana jamani. Tumefanya vibaya, ni muhimu sana kukumbushana. Mnakaa na nyie kama alivyozungumza hapa naibu, mna nguvu na kazi kubwa sana ya kuelimisha jamii, lakini pia kuisikia jamii inataka nini. Tumepata rais anayesikia. Hakuna rais bara la Afrika nzima aloanzisha sema na rais, utoe malalamiko yako na yatekelezwe. Yametekelezwa malalamiko kwa 80%. Hakuna kiongozi wa aina hiyo. Hayo ndo mazuri ya kuongea. Leo nani kiongozi uko tayari apigwe simu aambiwe bwana na kero hii na kero hii, alafu akayafanyia kazi? Hajawahi kutokezea. Kwa hivyo mambo kama hayo ni majukumu yetu sisi kumtangazia na kuyasema, kwani yanamgusa kila mwana Zanzibari. Hayamgusi kila mwana CCM, kila mwana Zanzibari. Sasa wanapotoka viongozi wakasema bwana hakuna kinachofanyika, tunarubuniwa, sijui kwa hakuna maendeleo, tunadanganywa. Jamani we, hata macho mwenye macho ambiwe atazame, mahorofa kila kona. Na kuombeni sana, kuna imetengenezwa ile video ya miaka 4 mambo yote yaliyofanywa na serikali ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na kuomba sana ndugu katibu, kila anayeondoka hapa basi awe nayo ile documentary, ili ile documentary iwe ni ushahidi wa utekelezaji ndani ya Zanzibar yetu. Mimi langu lilikuwa ni hilo moja tu, kwa sababu ukiongea mingi mingine yanapotea. Nilikuwa naomba tusimame hapo katika uadilifu Na jukumu sisi kama vijana, lakini kubwa wanahabari, kuhakikisha tuwahabarishe watu ukweli uliowepo, na wale watu waliokuwa wanazungumza mambo yasiyo kweli basi tuwasute. Hilo ni muhimu sana, kwani tutakuja kuulizwa tulitendea nini sisi taifa letu.